Muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Na kama kuna mtu ataamini yeye ni mkamilifu, anachukua sifa ya Mwenyezi Mungu, takosea. Katika kutekeleza majukumu yangu lazima nitakosea. Miaka 6 unaongea na waandishi wa habari mfululizo, labda pengine mimi ndio mwanadamu niliofanya press conferences nyingi zaidi katika miaka 6 iliyopita kuliko Mtanzania yoyote yule. Kwa hiyo katika hali hiyo nimetembelea, nimekwenda maredio, magazeti, lazima kuna mahali nimekosea. Narudia tena, kama binadamu, I'm sorry. Haikuwa dhamira yangu, na yote niliyoyafanya kama makosa sikuwa kwa ajili ya kutetea maslahi ya Haji. Wakati mwingine makosa yangu ni katika kutetea brand ya Simba na image na kuiprotect club hii ninayoipenda kupita maelezo. Hakuna mtu nilokosana naye binafsi kwa Haji, kwa ajili ya Haji, hayupo, hayupo, hayupo. Ni yoyote ule, basi ni kwa ajili ya interest ya Simba tu. Ama nitamprotect kiongozi, ama nitamprotect mchezaji, ama nitaiprotect klabu, lakini interest yangu ilikuwa ni Simba. Sina personal issue na mwandishi yote, hata mmoja hayupo. Wote angalieni, rejeeni, mtaona tuliokosana ni kwa sababu Simba. Kaisema Simba, kamsema kiongozi, kaisema wachezaji. Basi hapo mie wakati mwingine kama binadamu, kama mlinzi wa image na brand ya Simba, wakati mwingine nilikuwa nacheleza labda katika kutetea, lakini ni interest yangu ilikuwa Simba Sports Club. Nikimalizia kwenye eneo la shukrani, lazima niwashukuru sana serikali, umenisaidia sana. Nimetembelea vyombo vyenu vya habari mara kadhaa, kwenda newsroom, mmenikosoa mara kadhaa, tumekosoana mara kadhaa, wakati mwingine tulikuana, lakini kimsingi bila nyinyi Haji Manara hasingekuwa hapa. Na katika kufanya kazi kote huko na kushukuru, lazima kuna mahali kama binadamu nitakuwa nimeteleza. Haiwezekani ufanye kazi kwenye taasisi kubwa kama Simba Sports Club yenye washabiki wengi alafu usi.